Hey, chai. We kijana, baba, hebu kuja hapa. Unajua nikionanga mtoto ya shule anasurura surura hivi na uniform wakati watoto wengine kwa klasa anasoma, nasikia na jamugwa. Unafanya nini hapa na wengine kusoma?
Kutafuta baba yangu.
Baba yako gani kwa hapa anakufanana? Eh? Nyinyi ndio ile watoto agi, Mungu. Yaani watoto sisi hametaa, yani mwenye watoto wengine atukula akili hata si ungetubaya gamia tu afadhali mara moja. Kwa nini anacheza na shule wewe? Wazazi yenu analipia nyinyi school fees. Ananunulia nyinyi nguo, ananunulia chakula, anateseka kwa sababu yenu nyinyi apate maisha mzuri. Unataka kukua nani kukua mkubwa?
Mtu wa pilot.
Hey, pilot. Pilot ya wapi? Nyinyi ndio mtakuwa hapa vitu zingine hata sijui gawoch, sijui kuambia tu mtu parking kati uchabewa unachebea ukirudishia watu gari yao kwa parking. Why it's you outside it's glassing now it's it. Ningekuwa mwalimu yako ningekukula hata no. Nimekwambia uende usome. Mai bigwa kwanza wazazi yako mai kupiga. Eh? Sikiza. Can you go back to school? Sai saa urudi shule unasikia? Get out. Soga hapa. I don't want to see you here.
Oh, umefika? Oh, umefika. Ah, basi. Sasa uko sawa kabisa. Hapo mahali umefika ndio safari inataka kuanza, lakini bado ndio nakaribia. Sasa tena vile utafanya ukishafika hapo, kuja tu. Kuja kuja kabisa mbele, ukuje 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 kabisa mbele mbele kabisa, ukuje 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 ukuje. Mbele kabisa. Utakutana na inaitwaje? Vibanda. Kuja tena kabisa ukamu kamu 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 mpaka mahali utakutana na mtaro refu kabisa yenye ni chafu. Sasa ruka kwa hiyo mtaro, wachana na hiyo mtaro, uruke ukuje hiyo side ingine. Onde kushoto, onde kushoto, kulia, kulia. Onde kushoto. Kushoto ndio Vitimbi Hoteli iko. Basi, kuja ukifika unieleze. Umeshika? Kuja basi.
Ala, Mogaka.
Hey, ni mimi Mchekecho, najua nimepika chapati ngasikia choto imekuwa mingi, ngasema nisinzie hapa kidogo nipigwe na kabrisi.
Kumbe ni wewe uko hapa.
Ninashangaa ni nini unaenda ukiokota okota.
Nenda nikiokota hivi vinyota hivi. Haya, kinachokuchekesha?
Kuona nyanya msitu anaokota vipekere kama mtoto. Oh.
Mimi nilikuwa nikija kukutafuta unisaidie.
Niko saitiache.
Unisaidie na kiboksi kitupu na hivi vinyota.
Boksi? Boksi ya nini tena?
Za nini? Za mtoto wangu.
Mtoto wa nani? Akiwoi nyanya ya watu. Sasa wewe na umri yako unapata mtoto acha, si labda ulipata katoto kakiwa na kipara.
Mtoto si wangu, ni mjukuu.
Oh, sorry, oh, ni mchukuu wako. Ah, basi kama ni mchukuu wako, hebu hizi. Nimeona umeokota hizi ni nyingi sana hizi. Hizi zikiwa hivi ni mingi. Inatakikana tu mbili. Unaona hizi kwa mbili hivi ndio zinatengeneza gari.
Umesikia nimekuitisha box? Waokote, waweke, waende nazo shule.
Ah, ni masomo ya CBC.
Hiyo hiyo ambayo mwaita CBC.
Ah, ni kweli na wanafanya kazi mzuri kwa sababu unajua watoto wa siku hizi wamekuwa wasembe. Wanashinda kwa TV na kwa simu. Sasa wanakosa kufanya kazi. Hii hata umenisaidia chuo mtoto wangu hata yeye ako CBC. Hizi nitamsaidia.
Mogaka.
Ni nini?
Zimekuwa zako za mfukoni.
Wewe si umeokota hapa kwa hoteli yetu?
Kwani nimeokota kwako ndani?
Sasa unakuia mkali nani?
Kwako ndani.
Unakuia mkali nani?
Unipi?
Sekopati.
Takupiga.
Mimi. Mimi.
Tokia.
Kodi mia yale aliyo semwa yale yada aja.
Baba. Baba.
Hai, oi. Acha. Lemiso, nini? Mbona unakasirika kijana? Ni nini mbaya?
Nimepatana pale na mtu mwingine pale kwa
Lemiso, nilikwambia ukiongea kama mwanaume unakaza sura. Unaangalia mtu alafu unaongelesha mtu ndio unaeleweka, si ndio? Ni haya, eleza.
Nilipatana pale na mtu mwingine kwa hoteli. Ananiongelesha vibaya.
Nani anakuongelesha pale?
Yule mtu amevaa kofia, kuna mandevu na amevaa koti.
Baba wangu hii kofia kale kanaitangwa walai.
Eh.
Bahali yake saa zingine anakuanga na mchezo kukuja kuongelesha watoto wa wengine. Hujamwambia wewe ni mtoto wangu?
Hajui.
Hajui, atajua hajui ndio atajua mimi na nani anakuanga na madharau sana.
Eh.
Ndio nakasirisha, lakini nikuulize Lemiso, ukweli tu.
Eh.
Saa hii ni saa ngapi?
Saa za shule.
Ehe, ni saa ya shule Lemiso, lakini wewe unaongoeka ukitafuta baba yako kule anafanya kazi ukisurura surura. Lemiso, umeanza umang'aa ya kukimbia shule.
Zile vitu nilikuwa nimetumwa na ticha jana sijapeleka.
Hey. Mwalimu ilikuwa imekuitisha nini?
Eh. Mayai, kuku na samaki.
Na si nilikwambia uende uambie hii mwalimu hipo anasema haitawezekana. Ulimwambia hivyo?
Eh.
Akasema
Akakataa kanifukuza.
hii wanafunzi wengine mnasoma naye walileta hii vitu, na mbona wewe mungeenda mtumie hizo ambazo wameleta mkule hizo?
Eh, alileta. Baba, hizo si za kukula, ni za kusoma.
Je, chakula mnasoma naye.
Eh.
Lakini hii mwalimu kwani nini namsumbua? Fanya hivi, wacha tuende na wewe, nimushikanishe, nimukamate, nimunyoe, ndio atajua mimi ni nani.
Baba, huwezi mpiga.
Siwezi mpiga.
Eh.
Kwani yeye ndio nani?
Ni hivi mkubwa hivi.
Ukimwangalia hivi akisimama ako na nini muscles kama hizi.
Hizi zako ni ndogo.
Lakini Lemiso, kuliko waambia hata baba yako ni John Cena, unaniambia mimi ni hohe hahe hafifu hafifu.
Eh.
Kwani anatwanganga wanafunzi na ameshatwanga mtu mzima
Eh. Eh, hadi akamtoa hivi meno.
meno.
Eh.
Kwani yeye ni mwanajeshi?
Alikuwa mwanajeshi kitambo.
Jeshi la wokovu ama jeshi hii ya nini ya twatwa?
Jeshi la jeshi.
Mimi hawezi nishtua. Kwani ile amesomea ndio nimesomea. Kwani amesomea nini?
Karate.
Karate ni ile ya kwangu huyo ta.
Ile hivi.
Ile
Hivi.
sasa huyo kama amesomea karate ni tena nimtolee ile uliniambia inaitangwa
Taekwondo.
taekwondo. Sasa taekwondo na karate ndio tutajua negane na kuanga hatari. Mimi sio mtu ya kununua uoga. Tunaenda tunamkuta saa hii ninambomoa. Usijali Lemiso, kuja fanya namna hii baba yako. Lemiso, na unapenda kubebwa sana. Hii umesikiaje?
Nimesikia urao.
Umesikia urausi?
Eh.
Sasa wacha namna hii, wacha nikuorganizie kitu. Uume ndio ujue umekuja kwa unaniitanga mzee inakuanga mzee mzingili.
Mzingi. Mzingi. Eh.
Ah, shikilia uzito. Nga. Utakula nini baba?
Samaki.
Lemiso. Hii samaki ndio anafanya anafukuzwa kwa shule kwa sababu haipatikani. Alafu unaitisha hiyo hiyo samaki. Hapa hakuna Lake Victoria. Itabidi umechagua kitu kingine Lemiso.
Matumbo.
Bas sasa hapo umekuja laini mzuri. Matumbo. Yes, watakula matumbo na nini?
Mdomo.
Lakini wananifurahishanga hii kijana yangu. Wewe ni comedies kabisa. Wewe ni kama ile naitangwa Mr. Bean Smith. Wacha nikuletee matumbo usijali, si ndio?
Haya, wewe. Nini mbaya na wewe?
Aya.
Wajua tu umenistua.
Wa.
Ulikuwa unaenda wapi?
Mama mwingine amenikimbiza hapo. He he he, mama Kayai. Sema kanguo kuwa maritati. Obe. He. Kuanzia juu omevalia kachui, kwenda chini omevalia waka mang'wang'wa. Ay.
Hebu sikiza nikwambie Mogaka.
Halafu ona hapa. Hii umefananisha na yangu. Aki unakaa vizuri. Ulisonese wapi?
Wewe nakuuliza kilichokuwa kinakukimbiza kutoka huko mbio ukienda hivi ni wapi? Ulikuwa unaenda wapi huko?
Kusema ukweli wewe basoni yako inakuwaga juu. Angalia baka hapa vile umeachia kichungi, hewa inaingia vizuri. Ah, wewe kwa basoni, wewe uchaipitwa na basoni uko mwa. Aki ni yes.
Wewe kama una mambo ya kuniambia, fata njia uende kule unaenda.
Yeah. Hapana, kuna kitu nimekumbuka Mama Kayai. Ni wapi naweza pata kandama hivi ka shilingi 2500 3000.
Nani amekwambia mimi nauza ng'ombe?
Sasa mkienda ile vyama ya wakina mama, si at least huko utapata mkiongea na kwao.
Lakini Mogaka, vyama za wamama na ng'ombe, huoni hizo ni vitu mbili tofauti? Chama tunaenda kudiscuss maneno ingine, ng'ombe ni maneno ingine. Kwanza ng'ombe unataka ya nini?
Enyewe hapo wewe uliza maswali ambayo itakusaidia. Sorry, nimeachana na hiyo. Sasa. Okay, na sasa kale kanaweza ninaweza pata ka 2500 ama 3000 mahali basi.
We, Mogaka, wewe unajua mambo ya ng'ombe? Ng'ombe hiyo unasema unataka kandama ni kuanzia shilingi 8,000 ama 10,000, ile nzuri kabisa.
Sitaki ng'ombe iko na mimba, nataka tu kakasichana katogo kale kachaolewa.
Sasa yenye mimba ni 25,000 ama shilingi 25,000 kama kwa Kiswahili.
Kwani Mama Kai, sijui kama tunaelewana. Mimi sitaki ngamia, nataka ng'ombe.
Sasa kama wataka ng'ombe Mogaka, hiyo pesa ndio utanunua nayo.
Alright.
Unapeleka sherehe wapi?
Si sherehe, sherehe ya nini? Si ni mambo ya CBC. Sasa si unajua Jones kako grade 2 na unajua Mosoti ako grade 4. Sasa Mosoti wameitishwa nini? Wameitishwa nyama kilo 1 kwa shule. Ngafikiria kama mosasi ngasema Mosoti akiitishwa kilo 1, si Jones akifika class 4 tena grade 4 ataitishwa nyama. Ngaona ninunue ng'ombe waweke shule ikiwa ng'ombe. Sasa wakitaka nyama wanaenda wanakata ile ng'ombe wanapewa.
Mogaka, wacha nikuambie, kama uelewi kitu ni vizuri unanichekesha, maanake ni vichekesho.
Nimekuchekesha. Hiyo ni fani.
Mogaka, kama ni habari na shule Mogaka, huyu mtoto ameitishwa nyama na nyama ameitishwa kanyama tu kadogo, unaweza kununua hata kakuota, unampatia, anaenda anajifunza nayo. Akishajifunza nao anaweza irudisha nyumbani ama wapike kule shuleni wale.
Unachua musasi hata vile wakulima banabanya, ulima samba ukigojea mvua itanyesha ndio upande. Sasa unaangalia mbele ukiwa musasi.
Ukishawanunulia ng'ombe nzima uwapelekee, itawasaidia na nini?
Kwa sababu
Yes.
Jambo.
Good afternoon, sir.
Good afternoon, young man. Why are you not in class?
Nilikuwa nimefukuzwa.
Nani amefukuza wewe?
Mwalimu.
Can you run to class very fast? Kuja hapa. Ngoja. Yeah, now run.
Nice.
Ngoja, we soja, rudi kwa mlango huku. We naenda wapi?
Mimi si soja, mimi hii mtoto ni mtoto yangu.
Oh. Now,
Ndio alikuwa nakuja, iko maneno mimi iko naye nataka kwenda ona mwalimu mikuu ile naitwa headmaster hapa.
Oh, unataka kuona mwalimu mkuu?
Ndio.
Wewe ushawahi kuja hapa tena?
Sijawahi hata nashangaa kumbe ni shule kubwa namna hii.
Unakosa kuja kusule namna gani na shule mtoto yako nasomea? Kwa nani nakujanga kurepresent yeye?
Sasa si mimi nimeshalipa school fees. Mimi kazi ya mwanaume ni kutafuta pesa ya kusomesha mtoto.
Ah, kweli.
Ile mtu nakujanga hapa sana ni mama yake.
Lakini mnafanya mbaya. Sasa wewe msasi baba ya mtoto hata hujui shule mtoto nasoma, hujui mwalimu yake nani bwana?
Kwa nini? Hata wewe watoto wako saa hii mahali wanasomea ni hapa?
Ah, kuna yeye na mwenye anasoma hapa.
Basi wewe uko kule wanasomea?
Ah, siko huko.
Sasa tafuta unga ama takushinda huko shule. Si kazi ya kushinda shule ni ya walimu.
Oh.
Ndio.
Ah, sawa sawa. Sasa fanya namna hii. Pita hapa. Unaona that building?
Pale kwenye kuna nini? Mfereji.
Hapo. Go on your left.
Left.
Ukienda pande ya kushoto.
Oh, ndio.
Utaona tu nyumba ingine hapo naandika head teacher. Hapo kaa hapo.
Aone hapo.
Utapata.
Sawa sawa.
Yes.
Isiwezi potea, wacha ni.
Haya, asante, karibu sana.
Thank you very much.
Yes. Square kijana.
Nini bana, uko wapi sasa wewe?
Kwa ile mtaro.
Mtaro gani? Na nimekuelezea kwamba ukifika tu kwa mtaro hivi, on the kusharuka, on the left utaona kabisa imeandikwa Vitimbi Hotel. Ni nini wewe?
Si hata mimi niko hapo, si ninakwambia huku baada ya kuruka street ndio ninakuja street na sasa Shema. Si badala ungeniambia ni Shema wa Vitimbi, tungedhubuana hiyo yote, si ningekuwa hapa.
Unafikiria mimi mwenyewe nimefurahi kukuona? Mimi ningejuaje ni wewe ndio unakuja hapa? Hata ningejua ni wewe singeshinda niking'ang'ana ati kwa simu na kuongelesha bwana. Unasikia umeniwestia time hata mimi.
Washaka kufanya mambo ingine namna hiyo. Nikitambulisho mnataka na nini nyingine?
Yeah?
Nikitambulisho mnataka ile kitu yote unataka nikufuatie, unipatie nini jackpot ya zawadi yangu.
Okay, kitambulisho yako mimi inataka kunisaidia na wapi?
Si unipatie hiyo zawadi yangu.
Sawati, unaongelelea nini because unanichanganya sawati gani?
Sema umenipigia simu na sio dakika moja. Tumeongea naye kama mara 8.
Ehe.
Ili unielekeze nikuje mpaka hapa. Simu nimeregera hapa. Si nimekatia simu hapa.
Ehe, alafu
Na ukaniambia nikuje nichukue. Eh?
bwana hakuna kitu yoyote. Mimi ile kitu nimekuitia si sawati. Wewe uko aje? Nimekuitia jacket.
Ati umenitia nini?
Jacket. Hebu ngoja nikuletee, lakini wanaume saa zingine mnakuanga aje?
Ati nini?
Si ndio hizi vitu zenye ulisahau? Ndio hizi. Jacket yako na output yako. Ndio hizi ndio nilikuwa nakuitia.
Sema, wacha nikuulize kitu moja. Sema, ushawahi pigwa na moto, ukapigwa vita mzuri, alafu ukakimbizwa. Nini sasa hii unaniitia?
Si umesahau jacket yako na output yako. Na ndio maana nimekupigia simu. Unajua hata unanichanganya saa hii because ningewachana na hizi vitu na nimekusaidia na hutaki kuona.
Sema, sikiza kitu moja. Wewe unakuwa na serious. Yaani unaweza nitoa hiyo pahali yote umenitoa.
Kwani umesikia nini?
Ninashika, ninaingia mpaka kwa duthi, ninalipa duthi, unaniita ninakuja, ninaambia watu wangu wamwage githeri, ni tunakuja kusherehekea ati nimekula jacket 40, alafu ukanegera jacket.
Jacket boot. Oh, woi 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 woi, nimeshikanisha sasa. Kumbe ni jacket na output. Sasa wewe umeshikanisha jackpot. Woi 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 woi. Hiyo ndio ushikange vitu bwana.
Wacha nikwambie kitu moja Sema. Eh?
Nilisema jacket na output. Sikushika hivi.
Jacket na hotpot.
Si ndio?
Sasa hii ndio imefanya hadhara hiyo yote na kushida unaniitia kitu hapo Sasa hiyo nilikuwa nimekuja.
Okay, wewe ulikuwa unafikiria unaweza kushinda pesa. Kusema ukweli, wewe
Si umesema jackpot na unasikia kwa TV na kila pahali sasa siku hizi watu wanakuwa
unaweza kushinda. Mwanaume kama kuna watu wanaweza kushinda pesa na
si mambo ya vile mtu anaweza kushinda, mambo ingine haifai mchezo. Kuwa mtu serious na kuongea, sio kuongea tu hivyo kama mtu hajui je anakuwa mambo ingine ni hadhara.
But when she comes back, we'll just pick it from there. Yeah, sawa sawa. Okay. Okay, good day. Yes, habari gani bwana?
Ni wewe tena.
Ndio mimi bwana.
Na tunapata patana.
Yes.
Nijua sasa ndio nimekuja naomba kuelekezwa kwa mwalimu mkuu and master.
Yes. Mwalimu mkuu ya shule. But si ni mimi.
Aja, wewe. Hai. Na sisi tumekuwa naye pale nje.
Yes, I'm the director of the school.
Mbona hujaniambia ni wewe? Tumalizanie tu hapo mimi nikiendaka.
Kitu hiko, hii shule iko na kitu naitwa protocol.
Pro.
Protocol. Yaani hakuna vile naweza ongelesha wewe kwa corridor. Lazima ukuje kwa ofisi tukae chini tuzungumze.
Ndio.
Yes.
Ni msaaji ya shule
Sasa Mr. What do I call you?
inaitwa Ole Matope.
Mr. Matope.
Ndio.
Yes, Mr. Matope, mimi nisaidie wewe namna gani?
Wewe ndio ninauliza nikusaidia aje kwa sababu mtatusumbua mpaka lini?
Nani nasumbua wewe?
Kwa nini mnatukula kichwa?
Nani mekula kichwa yako wewe?
Mnatusungusha sungusha kwa sababu gani?
Kuzungusa namna gani? You know, you need to communicate so that we understand each other.
Ndio nataka unielezee, na ndio nimekuja nikawacha kazi nikuja hapa. Mniambie kwa nini mnafukuza mtoto kwa shuleni?
Ilisema imefukuziwa nini?
Hakuniambia alifukuzwa.
Hii mwalimu yake anasema sijui we wanafaa kuja na samaki, kuja na kuku na mayai. Ngauliza mimi niko na bahari yangu niende nimchotee samaki. Mimi hatulei hata kuku, kuku ni ndege tunawachilia prrrr. Mayai na natoa ya kazi gani? Mnatukula kichwa.
Kulingana na sheria ya shule, hii darasa yao sasa, ile grade yeye iko, kuna kitu naitwa CBC.
Ndio. KBC
Hapana KBC, Mr. Matope, naitwa CBC.
ni ya watangazaji.
Competency Based Curriculum.
Wow.
Hii ni mfumo ya masomo mupya, hii imekuja saa hii.
Hii KBC mmesema ni si?
CBC.
Ndio yanaitisha mayai.
Sasa unajua wanaitisha yeye vitu kama hiyo ndio ni ya kusoma.
Hey.
Unajua watoto kiitishwa vitu tofauti tofauti na isaidia yeye kusoma.
Okay, nikukuuliza na sio, unajua nataka nielewe mzuri. Mayai ni kitabu.
Wewe hapana elewa.
Huh?
Inakuwa namna. Unajua katika hii CBC hatuangalii tu masomo ya mtoto peke yake. Unaangalia ujuzi ya mtoto. Ile kitu mtoto anaweza hata talanta ile yeye iko naye, vitu anaweza fanya na mkono, ndio maana ikaitwa competency based. Ile ujuzi, ile kitu mtoto anaweza fanya, ndiposa hata kama masomo haitakuwa imesaidia yeye sana, hii kitu ingine itasaidia yeye katika maisha.
Nimesema ni si?
CBC.
Ndio yanaitisha mayai.
Exactly.
Ya kazi gani?
Sasa unajua wakiitisa, tuseme mtoto kama yeye umesema ameitishwa samaki. Hii samaki mtoto akiitishwa, hii ni for example. Sasa hii labda anasoma mambo kama ya kuchuero.
Kojwa?
Kuchuero, kutoa hii maganda yake. Sasa unajua akifundishwa hiyo, kila mtoto anafaa kukuwa na yake. Ndio yeye anajua pia anasika hii kisu namna gani na samaki anasika namna gani sidunge yeye, ndio atoe maganda mzuri.
Okay, na kama sisi hatukulangi samaki na hatujui hiyo mambo ya kuchua do, tutafanyaje?
Sasa it's not about you kukula, ni yeye kusoma naye.
No, ni wazazi wanasoma ama ni wanafunzi?
Ni watoto of course.
Na mbona kila kitu mnasema, mtoto anakuja anasema, we mwalimu baba mai elisema we baba yako mfanye na yeye, we baba yako muende shamba, we baba yako mtafute picha ya Obama, we baba yako ni baba anasoma ama na mtoto?
Sisi kama walimu hatuna kitu tunaweza fanya, kwa sababu unaona hii textbook inatoka kama imekuwa approved from the Ministry of Education direct.
Ah. Ndio. Ndio. Eh. Ah.
Ikikuja hapa kwa shule inakuja tu hapa imeandika with the help of your parent do this and do that.
Eh. Hiyo ni kusema ni sisi. Okay,
Kumaanisha sasa tuseme hata kama kesho kutwa wewe utasikia mtoto hata ameitishwa TV.
TV.
Sasa ni shule inaitesa, ni education ya saa hii inaitwa CBC.
Hapo hamtupeleki mzuri. Kuitisha kila kitu.
Sasa
Si mtatuambia siku moja tukuje na bunduki.
Sasa Matope nauliza wewe, unaona sasa kama next week tunafundisha watoto habari ya mashamba, kutayarisha na kufanya nini, unaona?
What?
Sasa hapo unasikia hata mtoto anaweza itishwa, ambia baba apatie wewe title deed ukuje nayo.
What? Ah! Ah! Title deed. Mnyang'anya shamba.
Hakuna mtu ananyang'anya mtu shamba, ikiitishwa na
Hakuna kitu kama hiyo, mimi hakuna shamba ninawaletea hapa, na tafadhali, tafadhali hiyo vitu msikuwe mnaniitisha tena mume watu. Title deed yangu. Yangu.
sijasema wataiti, nimesema tu for
Hapana basi, kama ni shamba, wacha tutafute shule. Sitaki shamba, peana yako.